Tunakuja kujifunza juu ya masoko, uwepo wa masoko ambayo yana masharti ya aina mbalimbali, ili kujua mkulima anapoenda kuzalisha mazao, anapoenda kufuga au anaenda kufuga samaki au kuvua samaki na mazao ya uvuvi, hasa ni nini akakifanye kulingana na soko. Kwa hiyo ni vikao moja muhimu sana. Lakini ukiachia hayo, uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwa maana ya mazao, mifugo pamoja na uvuvi na mazao ya uvuvi unahitaji rasilimali fedha. Na hapa tumewaleta pia taasisi za kifedha. Unazungumzia Benki ya Maendeleo, unazungumzia benki za kibiashara, unazungumzia NMB pamoja na benki ya TCB na benki nyingine. Wote hawa wana mawazo, wana mchango kwenye kuhakikisha kwamba uwekezaji wa kifedha unapita katika njia zilizo sahihi ili kuhakikisha tija inakuwa kubwa zaidi. Kipekee sana niendelee kuhamasisha wawekezaji sekta binafsi, lakini pia na sekta ya umma. Nitaeleza sekta binafsi watafanya kitu gani. Sekta binafsi wachangamkie hizi fursa, wawekeze zaidi pamoja nasi. Kwa upande wetu serikali tumerahisisha sana mifumo yetu ya uwekezaji, vile vibali ambavyo vinatupatia mamlaka ya kwenda kufuga, ya kwenda kuvua, vyote viko automated. Uifu wa masoko unajengwa kwenye mambo mengi, lakini muhimu ni ubora wa mazao. Na hapa tunasisitiza kwamba taasisi zetu ambazo zinashughulikia na udhibiti wa ubora, tunazungumzia kipekee au kimahususi mamlaka inayosimamia maabara ya veterinari nchini, tunazungumzia maabara ya taifa ya uvuvi, tunazungumzia shirika la viwango Tanzania, tunazungumzia mamlaka ambazo zinasimamia ubora wa viuatilifu kwa ajili ya mazao ya kilimo. Tunatoa wito ziendelee kujiimarisha na serikali itaendelea kusupport kujiimarisha kwa mifumo ya kimaabara ili iweze kukagua, kuja na viwango, lakini pia kukagua ile conformity, kuhakikisha kwamba uzalishaji wetu unakidhi matakwa ya ubora wa bidhaa ili soko letu la dunia na soko la ndani liweze kuwa na kwamba linakula mazao ambayo ni salama kwa ajili ya afya zao.